Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Na wasalimu kwa jina la Bwana Yesu Kristo aliyetujalia neema tena na wakati mzuri ya kwamba leo tena tumekusanyika nyumbani mwake ili kusikia kutoka kwake. Na kwa neema kubwa sana tunaendelea na mfululizo wetu wa ibada zetu za utukufu wa asubuhi, Morning Glories. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kabla hatujaendelea, tufunike macho yetu tukaombe na kukiweka kipindi chetu hiki cha asubuhi mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, ninalibariki na kuliinua jina lako takatifu. Ninalitukuza jina lako nikisema asante kwa kutuamsha tena tukiwa wenye afya njema siku hii ya Jumatatu, tukiwa na nguvu za kwenda kufanya kazi. Tunajiweka tayari tena kusikia kutoka kwako. Nami Mungu mtumwa wako ninakuja kwako unapokwenda kunitumia kama chombo chako kilicho kidhaifu na kinyonge mikononi mwako, lakini kwa wewe Mungu kikiwa na uwezo mkuu wa kulikamilisha lile kusudi ambalo kwalo umelikubali niweze kusimama katika majira na nyakati hizi. Ninakuja mbele zako nikijiweka wakfu Mfalme kwa ajili ya ibada hii. Nami ninapokwenda kuyanena maneno yako matakatifu mbele za watakatifu wako, ninaomba ukanijalie usemi, ukanijalie hekima ili nikanena neno lako katika ujasiri wote na katika hekima yote, katika lugha iliyo nyepesi ya kueleweka, kwa lugha na namna ambayo watoto wako wanaposikia wataweza kuelewa lile ambalo umelikusudia kwa ajili yao. Ongea kwa lugha nyepesi kwa kila mmoja mmoja kimaalum, ili mmoja sawasawa na vile ulivyomkusudia akapate ujumbe ambao ni kwa ajili yake. Asante, maana haitakuwa bure kila sekunde, kila dakika uweponi mwako Bwana. Ninajiweka wakfu kwako kwa ajili ya ibada hii, nikimweka wakfu kila mmoja, nami nanyunyiza damu ya Yesu katika masikio yetu na macho yetu ya rohoni, tukapate kusikia kile unakisema, tukapate kuona kile unatuonyesha kwa utukufu wa jina lako. Asante Mungu mwenye nguvu na uweza, maana utakuwa nasi, na ndivyo ilivyo, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Bwana asifiwe sana kanisa. Ninamshukuru Mungu sana kwa nafasi hii na heshima hii ambayo amenikubali kuweza kusimama tena katika wiki hii ya mwezi wa pili kuanzia tarehe 19 mpaka tarehe 23. Neema ya Mungu imekuwa kubwa kwetu. Tumeuona uaminifu wa Mungu tangu tulivyoanza mwaka wa kupanuliwa na Bwana, na tunaendelea kumuona Mungu akitupanua hata kupitia mfululizo wa mafundisho ambayo tumekuwa nayo. Walimu mbalimbali wamesimama na kutufundisha. Tunaona Mungu akiwa katika mchakato na katika harakati za kuhakikisha mwaka huu tunapanuka wote kwa pamoja na hakuna anayebakia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nimshukuru Mungu tena kwa ajili ya mchungaji wangu kiongozi, baba yangu mchungaji Huruma Nkone. Asante sana sana kwa heshima na nafasi hii ambayo umenikubali kusimama kulihudumia kanisa, lakini na mama kwa kuniamini, si tu kwa kuhudumu, lakini pia kwa malezi ambayo kila kukicha mnanilea, mnaniongoza, na kupitia maongozi yenu, kupitia huduma zenu na kujitoa kwenu kwingi, leo na mimi ninaweza nikasimama mbele ya kusanyiko la Bwana na kutoa neno. Ni kazi yenu, ni matunda ya ile uwekezaji wenu kwenye maisha yangu ya kiroho na ya kimwili, na Mungu awabariki sana. Lakini pia nisisahau kumshukuru mume wangu mchungaji Samueli na familia yangu, wananiombea sana wiki hii moja, tangu wiki iliyopita na wiki hii. Naamini ajenda kubwa ya kwao kwenye maombi yetu ya ibada ya familia ni mama, huduma yake iende vizuri. Nami nawashukuru sana, asante sana mchungaji Samueli, asante na familia Anika, Janeli na Krista na wengine wote ndani ya familia yangu kwa maombi yenu na utayari wenu kukubali nitumike. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakuwa na mfululizo wa somo linaloangazia vita vya kiroho dhidi ya roho chafu zinazosababisha mafarakano, roho za kutokuelewana na roho za kutokuwa na umoja. The spiritual warfare on the areas of disunity na kutokuelewana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Ndipo tutakapokuwa tunaangazia somo hilo, na kwa sehemu tu leo tutakuwa tunaangalia utangulizi kidogo ambao utatupa ramani ya kule tunakokwenda katika somo hili. Bwana Yesu asifiwe. Tunafahamu kabisa tuko katika mwaka wa kupanuliwa na Bwana, na tumekuwa tukiona kwamba Mungu amekusudia kutupanua kwenye maeneo yote, in all aspects of our life. Amekusudia kutupanua kiroho kwanza, halafu anatupanua kiuchumi, anatupanua katika kila nyanja za maisha yetu. Mungu amekusudia kutupanua. Na sasa anayo maelekezo kila kukicha namna gani tunapanuliwa. Na tumeona kwa mwezi huu wa pili Mungu amekaza katika kutuamuru kwa habari ya ushirika na kuwa pamoja. Na anakaza katika kutuelekeza kupitia mtumishi wake, nabii wake, mchungaji wetu kiongozi Dr. Huruma Nkone, ya kwamba tunapaswa kuenenda pamoja. Na mimi neno ambalo ninaanza nalo ni kutoka katika kile kitabu cha Zaburi ya 133 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Neno la Mungu linasema, tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu kuishi kukaa pamoja kwa umoja. Ni kama mafuta mazuri kichwani yashukavyo ndevuni, ndevu za Haruni, yashukavyo mpaka upindo wa vazi yake. Ni kama umande wa Hermoni ushukao milimani pa Sayuni. Maana huko ndiko Bwana alikoamuru baraka, naam uzima hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Katika kutupanua Mungu anakusudia kuachilia baraka. Kupanuliwa na Mungu ni namna kwamba Mungu ametutaka tujiongeze hozi zetu, tuongeze mipaka yetu. Mchungaji ametufundisha sana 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 mwezi wa kwanza huu kwamba tuongeze mipaka yetu, tuondoe zile limitations zilizokuwa zinatuzuilia. Na ni kwa nini tufanye hivyo? Kwa sababu kuna baraka kubwa Mungu anazikusudia. Lakini na sasa tunaona kwamba kutoka kwenye hii Zaburi ya 133 kwamba baraka zimeamliwa mahali ambapo pana umoja, mahali ambapo watu wamekaa kwa pamoja. Na anasema ni vema na inapendeza watu kukaa pamoja kwa umoja, kwa sababu huko Mungu ameamuru baraka. Ndio maana tunao ushirika, mwezi wa ushirika huu, kwamba tunapaswa kuwa pamoja kwa umoja. Na jana tulikuwa tunashiriki kama kanisa kikombe cha upendo kwa pamoja. Tulikuwa na fellowship, unaongea na mtu hujawahi kuongea naye, pamoja na kwamba mnasali pamoja kila siku. Kanisa letu Mungu amelibariki ni kubwa. Lakini jana mchungaji kiongozi kwa uongozi wa Roho Mtakatifu akapata mafunuo hayo kutufanya tukae pamoja kwa umoja. Na unajua ni nini? Katika kule kukaa kwa umoja jana, na hakika kuna watu wameondoka wana shuhuda zao. Kuna watu wameconnect, wamepata baraka za maisha yao kupitia kule kukaa pamoja kwa umoja. Alibadilishana business card, akapata fursa ya kujua kwamba mwenzangu yuko ana lead kampuni fulani ambayo nina nafasi, ninaweza nikaenda nikaomba kazi na nikapatiwa nafasi ya kufanya kazi. Mwingine amepata wazo la biashara baada ya kushirikiana mawazo na mtu fulani jana wakati tuna connect. Na katika kule kushirikiana na kuambia mahusiano yameanza hapo, na anaweza akaenda akamshaurisha biashara, wazo fulani la biashara, na akapata mtu wa kummenta na kumguide. Kwa hiyo pale anaposema katika umoja, watu wanapokaa pamoja kwa umoja, ziko baraka za Mungu zimeamliwa ni kwa namna nyingi sana, na Mungu anafanya katika namna ambayo si vile tungetazamia. Sio kwamba atashusha moto kutoka mbinguni akuonyeshe hizo baraka, lakini kupitia watu ambao Mungu amekupa kukujizungushia, hao ndio Mungu anawaachilia waachilie baraka hizo. Sasa katika utangulizi ambao tunauweka siku ya leo ili kuweza kwenda pamoja kwa ajili ya kushughulika na roho hizi za matengano na kutokuwa na umoja na kutokuwa na maelewano baina ya watu, iwe ni kwa level ya familia, iwe ni katika nyanja ya familia au kijamii, mtaa au kitaifa. Lakini kwa kanisa kama la kwetu hapa, tuko kama familia, tunapaswa kuwa pamoja, tunapaswa kuwa wamoja. Na jana mchungaji wetu kiongozi ametufafanulia sana kwa habari ya umoja katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Na kutia moyo, kama hukuweza kushiriki ibada ya jana, hebu fuatilia YouTube account zetu, utaona kwamba Mungu anatutaka tusimame, tutembee katika kifungo cha umoja tukiwa tumeungamanishwa na Roho wake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa natamani tuangalie pointi tatu leo tukiwa tunaweka msingi wa somo ambalo tutakuwa tunaendelea nalo na maombi ambayo tutakuwa tukiyafanya kwa wiki hii. Bwana asifiwe sana. Pointi ya kwanza nataka uione ambayo ni kutoka kwenye mistari ambayo tulisoma ni kwamba baraka za Mungu zinaanzia katika ulimwengu wa roho pale tunapokaa pamoja. Ziko baraka za Mungu ambazo zimeamriwa pale ambapo watu wanaamua kukaa pamoja. Bwana asifiwe sana. Tumeona hapo kwamba baraka za Mungu zinaanzia hapo tukikaa pamoja kwa umoja. Na kutoka kwenye kitabu cha waraka wa kutoka katika kitabu cha Amosi sura ya 3, Amosi sura ya 3, neno la Mungu linasema, kitabu cha Amosi sura ya 3 ule mstari wa 3, neno la Mungu linasema, je, watu wawili wanaweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Hilo ni swali anauliza. Mimi na wewe tunaulizwa tujiulize, je, watu wawili au zaidi wanaweza kukaa pamoja wasipokuwa wamepatana? Wanaweza kwenda pamoja? Kama kanisa tuna mwelekeo wetu, tunataka kupanuliwa, tunataka kupanuka, lakini swali kwetu ni je, tutaweza kama hatujapatana? Lazima tukubali kuweka kando tofauti zetu, tuweke kando zile vitu vinavyotutofautisha na badala yake tuangalie vile vitu vinavyotuweka pamoja, ili katika vile vinavyotuweka pamoja tupatane na kwa nia moja tukubaliane kwenda pamoja. Na mwaka huu tunalo neno ambalo linatupatanisha, linatuunganisha sote. Neno la Mungu limekuja kwetu, tunataka kuongezeka, tunataka kupanuliwa. Na kwa sababu sote tunataka kupanuka na ndiyo nia yetu, kazi yetu ni moja, kupokea maelekezo kutoka katika madhabahu ya Bwana na kuyafanyia kazi kwa lugha moja, kwa sauti moja, ili tuweze kwenda pamoja na kufikia level na kiwango kile ambacho Mungu ametukusudia tuweze kupatana. Na umoja wa watu wanaokaa pamoja ni muhimu sana, kiasi kwamba Yesu alipokuwa anaondoka, kati ya vitu muhimu sana alivyoona ni muhimu aviache, aliacha ameomba sala kuhakikisha watu wa Mungu tunabaki katika umoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilivyokuwa ninatafakari kwenye kitabu hiki cha Yohana sura ya 17, nikasikia kutafakari kwa namna ya tofauti kweli kweli kwamba Mungu alikuwa very much concerned na watu wake kubaki wameshikamana kuwa wamoja, kiasi kwamba Yesu maneno yake ya mwisho anayosali, maombi yake, anahakikisha ameomba umoja kwa kanisa. Baba yangu najiuliza, akiwa anaondoka duniani, kitu gani atakisema? Mtu yeyote akiwa anajua muda wake umeisha, anatamani kuondoka duniani, huwa kuna kitu ambacho anaona kina msingi, ni cha muhimu kuwaeleza wazazi wanaye wale wanaowaacha. Utasikia mama anatoa mausia kwa watoto, anawapa maelekezo, nikiwa sipo muishi hivi na hivi. Kwa Yesu, swala la kanisa na watu waliokuwa anawaacha, anawapa kazi ile ya huduma ambayo ilikuwa ni ya msingi sana, ili hata kisahau vitu vingine, aliomba umoja. Anasema kwenye ile Yohana 17 mstari wa 21 mpaka 23 kwamba wala sio hao tu ninawaombea, lakini na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao. Mstari wa 20, 21 anasema wote wawe na umoja, kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, nao hao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe umoja kama sisi tulivyo umoja, mimi ndani yao nawe ndani yao, ili wawe wamekamilika katika umoja, ili ulimwengu jue ya kuwa ndiwe uliyenituma ukawapenda wao kama ulivyonipenda mimi. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maombi ya Bwana Yesu kabla hajaondoka ulimwenguni. Anaomba akionyesha jinsi ambavyo yeye yuko ndani ya Baba na Baba yuko ndani yake, na wamekubali kushuka kukaa ndani yetu, na hawataki wakae tu ndani yetu, lakini wakae ndani ya kila mwamini.
Wao mitume wakati huo, lakini na kila ambaye baada ya mitume aliamini katika injili ya Yesu Kristo akampokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ambaye ni mimi na wewe. Kwa hiyo tunapaswa kutambua ya kwamba umoja, swala la umoja, kukaa pamoja kwa umoja ni jambo la msingi sana ambalo Mungu analipenda, na kupitia umoja ule baraka za Mungu zimeamliwa. Bwana asifiwe sana. Jambo la pili ambalo tunapoendelea na kuweka utangulizi wa wiki hii ni kwamba kila jambo ili lifanikiwe huanzia rohoni, ukiwemo umoja. Tumesoma kwamba baba yetu alituambia jana kwamba ili kuwa ni lazima tunapaswa kutembea katika umoja wa roho. Tunapaswa kutembea katika ulimwengu wa umoja wa roho. Waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa pili. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa pili, tunaona neno la Mungu likituambia kwamba mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote. Waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza na mstari wa pili anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote. Naomba kurudia hapo, katika mambo yote, na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kwa hiyo tunajifunza mafanikio yote huwa yanaanzia rohoni. Katika mambo yote ya kielimu, ya kiafya, ya kiuchumi, ya kisiasa, ya kila namna, mafanikio yake yanaanzia rohoni. Na katika ulimwengu wa roho tunajua kuna ulimwengu wa roho wa nuru na ulimwengu wa roho wa giza. Kwa hiyo yule ambaye anaongoza ama yule anayetawala maisha yangu ya rohoni anaamua aina ya maisha ya mwilini ninayoyaishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama nikitaka kuishi aina fulani ya maisha au nataka kubadilisha aina fulani ya maisha ambayo ninaishi, iwe ni katika swala letu tunalolizungumzia leo la umoja, kama ninataka hali yetu ya umoja ibadilike, labda tulikuwa hatushirikiani kama familia, labda tulikuwa tuna magomvi katika familia, ninatamani kubadilisha ile hali ya magomvi itoke kwenye familia, ninatamani kuhakikisha kwamba sasa kuna maelewano. Inapaswa ianzie rohoni, kwa sababu ile hali ya kutokuelewana iliyopo, yuko miungu anayetawala. Kuna aina ya Mungu anayesimama kuhakikisha ama kuna maelewano ama kuna magomvi. Yuko anayesababisha au tuwe na umoja, tuwe wamoja, au tufarakane. Ndio maana lazima tujue kupigana vita vya roho. Kwa hiyo anaposema kwamba tunashughulika wiki hii na vita vya roho dhidi ya roho za kuvunja umoja, dhidi ya roho za kutokuelewana, dhidi ya roho za mafarakano ndani ya familia, lazima tuyashughulikie mambo hayo katika ulimwengu wa roho. Ni kweli kuna vitu vingi vitafanyika kama kukusanyika. Mchungaji wetu alitufundisha ushirika unaanza kwa kukusanyika tu, kukutana tu. Kama hivi leo Mungu ametusaidia kwa neema ya Mungu kupitia mtumishi wake, nabii wake wa Mungu, tumepata kukusanyika. Tulikuwa tunakusanyika, tumeshiriki kikombe cha upendo na tukakusanyika, na pale tulipokaa tukafanya. Ni moja ya vitu ambavyo vinaweza, lakini hivi visingeweza kuleta matunda chanya peke yake kama kwenye ulimwengu wa roho hatujaanza kuvishughulikia. Wakati tunafundishwa kwa habari ya kupanuliwa, tulianza kuambiwa spiritual enlargement, tupanuliwe katika mambo ya rohoni. Halafu tukafundishwa, tukaletewa walimu wa uchumi wanatufundisha, tukaletewa walimu wa kila namna, watu wa keria mbalimbali wakatufundisha. Yote ni kudhihirisha kile ambacho tayari kwenye ulimwengu wa roho kimeshawekwa msingi wake vizuri. Kwa hiyo kama tunataka kwenda kushughulika na roho za mafarakano, kama tunakwenda kushughulikia roho za kutokuelewana katika familia au katika kanisa au katika nchi kama taifa, bado tunalazimika kuanza kushughulika nalo kwa ulimwengu wa roho kwanza. Tunaanza nalo rohoni, halafu vitadhihirika katika mwili.
Ukitaka kujua kwamba mambo haya huwa yanaanzia rohoni, utagundua kwamba wakati wote ulipojaribu kuanza tu kuinitiate umoja, ukawaita watu, pengine labda ni kwenye familia mnakuwa hamuelewani, unasema ngoja niitishe kikao, tuite kikao bwana, tule chakula pamoja, tuyaongea ya mambo yaishe, tuweke sawa. Utajikuta badala ya kusuluhisha, badala ya kuleta ile amani na ule umoja mliokuwa mnautamani, mmeishia kupasuka zaidi, mmeishia kugombana zaidi. Kwa nini? Ninyi mlilishughulikia kimwili wakati hamjashughulika na msingi ambao ni rohoni. Mlishughulika na matokeo ya kile cha juu. Ni kama mmekata matawi wakati mzizi uko chini na hamjashirikia. Kwa hiyo inachanua zaidi kwa sababu mazingira yanaruhusu. Jana wakati mchungaji anatufundisha pia aliongelea, akagusia habari ya Mwanzo 11 mstari wa 7, wakati ambapo wale watu wa Babeli, wa mnara wa Babeli walipatana kwa lugha moja, wakania pamoja kwamba sisi tutakaa pamoja na tutajenga mnara ili tumfikie Mungu. Kusudi lao halikuwa jema mbele za Mungu. Na Mungu alisema nini? Mungu alichosema, alisema tukiwaacha hawa, hakuna wanalolitaka litakalokuwa haliwezi kufanikiwa. Kila wanalolitaka litafanya nini? Litafanikiwa, ingawa nia yao ilikuwa ovu. Kwa hiyo solution ni nini? Twende tuchafue lugha. Kwenda kuchafua lugha ni kwamba mchungaji alisema kwamba alikuwa anaadhibu kiburi chao, kwa sababu wao walikuwa wamepata kiburi, wanaona wanaweza kufanya kila kitu chochote bila kumshirikisha Mungu, bila Mungu kuwa katika ile equation. Na Mungu akaamua kushuka kama Mungu, akachafua lugha yao. Wakataka tofali, mtu analeta maji. Anataka jiwe, mtu analeta kitu tofauti na kile ambacho kilihitajika. Ndipo hapo ukomo wa baraka wa mafanikio yao ulipoishia, baada ya kushuka na kuwachafulia lugha. Kwa lugha nyingine, hawakuwa tena wamoja katika usemi, hawakuwa tena wamoja katika nia zao. Lakini kama tutasimama kwenye umoja, kama tutasimama kwa nia moja na kiroho, tukiwa tunatafuta Mungu ajulikane, Mungu atukuzwe katika umoja ule, katika kusudi la umoja lile, tunataka Mungu aonekane kama Mungu anajulikane, hakika hakuna tutakalotaka kulifanya ambalo halitafanikiwa, na Mungu mwenyewe ndiye aliye declare jambo hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa kama kila kitu kinaanzia rohoni, na kama ili kubadili hali yangu ya maisha ya mwilini inategemea namna ambavyo nimeshughulika na maisha ya rohoni, maana yake ili nibadilishe hali zile ninazoziona sio nzuri, hali za kutokuwa na maelewano, hali za magomvi na disunity, lazima nishughulike na anayetawala mfumo wangu wa maisha ya rohoni. Na katika ulimwengu wa roho tumesema anayetawala maisha yangu ya rohoni ni either ulimwengu wa nuru au ulimwengu wa giza. Ulimwengu wa nuru, Mungu ndiye mfalme. Yesu ndiye Bwana wa mabwana, ndiye mfalme wa wafalme katika ulimwengu wa nuru. Lakini katika ulimwengu wa giza, Shetani ndio baba wa huo uongo na ndio mtawala wa mifumo yote ya ulimwengu wa giza. Kwa hiyo kama ninataka kufanikiwa mtindo wa maisha, aina ya maisha au kubadilisha aina ya maisha iliyopo kwenye familia, kwenye kanisa, kwenye namna level yoyote ya kitaifa, lazima nishughulike na mfumo wa utawala unaotawala kwenye ulimwengu wangu wa roho. Na hapo Biblia inatuambia kunatokea vita malangoni. Hiyo ndio inanipa pointi yangu ya kumalizia katika utangulizi wa leo kwamba unapoamua kubadili mtawala wa mfumo wako wa maisha, Mungu autawale na kukufanikisha, kunatokea vita. Kusoma katika kitabu cha Waamuzi sura ya 5, Waamuzi sura ya 5 mstari wa 8, neno la Mungu linasema, walichagua miungu mipya, ndipo kulipokuwa na vita malangoni. Je, ilionekana ngao au mkuki katika watu 40,000 wa Israel? Pointi yangu nataka uone hapo mstari wa 8a kwamba walichagua miungu mipya, ndipo kulikuwa na vita malangoni. Maana yake ninapoamua kuingia katika ulimwengu wa roho kubadilisha mfumo, miungu inagombana. Mungu Jehova na Mungu adui, kunatokea vita kati ya miungu hii. Miungu hii ya kigeni, miungu ya sanamu hii, miungu ya Baali ambayo si Mungu aliye Jehova, inagombana na Mungu aliye hai kubadilishana. Kwa hiyo inategemea Mimi katika ulimwengu wa roho ni nani nimemtaka atawale? Mimi ndiye ninatoa authority. Mimi ndio ninatoa ruhusa ya Mungu gani ashike. Nikikubali na kumwambia Mungu, mimi ninataka wewe Jehova Rafa, Jehova Jire, Mungu Jehova, uingie na kutawala maisha yangu. Yeye anaingia kupigana vita kumwondoa Mungu aliyekuwa anatawala mifumo yangu ya maisha katika namna ile. Kama ninapigana vita kwenye familia yangu, labda kuna magomvi ambayo chanzo chake labda ni roho za kishirikina. Chanzo chake ni magomvi kutokana na miroho ya kimira. Tutaona tutakavyokuwa tukiendelea ya kwamba kuna mambo yanakuwa yalifanyika kwenye familia ya kiganga, mengine ya kichawi ambayo yamepelekea mipasuko kwenye familia, yamepelekea mafarakano kwenye familia. Ninapoamua kumkimbilia Mungu na kumpa nafasi yeye aingie, atawale na kuongoza ule mchakato wa kupambana kwa ajili ya ile vita, Biblia inaniambia kwamba kunatokea vita kwenye hayo malango ya mbadilishano. Mungu anamtandika Ibilisi, na kama vile vile kama nitaamua sasa ni kuwa wa Mungu, ninamwacha shetani, nako vita itapigana na itategemeana mimi nimetaka nani atawale. Kwa hiyo kama nimemruhusu Mungu atawale, ile vita Mungu atapigana na hatimaye nitashinda na roho ya umoja itaingia. Utashangaa ndugu waliokuwa hawawezi kupatana kuelewana siku nyingi, baada ya maombi yale na kumruhusu Yesu kuingilia kufanya utatuzi, amani imerejea, furaha imerejea. Watu walikuwa hawawezi kukaa pamoja wakala, ni watoto wa familia moja wamechukiana, wameshindwa kusameheana kwa muda mrefu, unashangaa wanapatana, wanakuwa kitu kimoja. Na baada ya hapo unashangaa sasa zile baraka zilizokuwa zimeamriwa juu ya umoja zinaanza kuachiliwa, watu wanaanza kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Waraka wa pili wa kitabu cha Wakorinto sura ya 10 ile mstari wa 2 mpaka wa 6, Biblia inaongelea pia kwa habari ya jambo hilo hilo kwamba vita vyetu si vya damu na nyama, bali ni vya ulimwengu wa roho. Naomba tusome huo mstari ndio tutakaomaliza nao. Kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 2 mpaka wa 6, neno la Mungu linasema, naam, naomba kwamba nikiwapo nisiwe na ujasiri kwa uthabiti ambao na hesabu kuwa nao juu ya wale wanaodhania ya kuwa sisi tunaenenda kwa jinsi ya mwili. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo, tena tukiwa tayari kupatiliza maasi yote kutii kwenu kutakapotimia. Bwana Yesu asifiwe. Vita vyetu si juu ya damu na nyama, ni katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo tunapoona mambo ya vita, ndugu na ndugu wanagombana, mshirika na mshirika hawaelewani, mchungaji na mshirika wamegombana, ile ni vita imeanzia rohoni. Kuna kuwa na jambo la kimungu ambalo linakatishwa kupitia ule mpasuko wanaokuwa nao, kupitia ule utengano ambao wanakuwa nao. Lakini Mungu anapokuwa anashughulika nacho, anataka tuanze nalo rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa kuwa tunaelewa sasa ya kwamba mambo yote tunapaswa kuyashughulikia katika ulimwengu wa roho, ndio maana pamoja na kujifunza mbinu mbalimbali ambazo zinaweza zikatuweka pamoja kwa pamoja kwa umoja, ili zile baraka zilizokusudiwa kuamliwa juu ya umoja ziweze kutufikiria, tunatakiwa kushughulika kwanza na vita vya kiroho. Viko vita vimeachiliwa katika ulimwengu wa roho, lazima tumruhusu Mungu apigane vita hiyo na hatimaye tuweze kupata ushindi na zile baraka zilizoamliwa. Kwa hiyo leo naomba tujiweke wakfu mbele za Bwana kwa ajili ya kusimama kwa wiki hii. Tumwambie Bwana, pigana vita zetu zote, tusaidie tuweze kusimama katika nafasi ili kuweza kupigana vita zetu hizi za rohoni. Naomba tuende mbele za Bwana na kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, asante kwa sababu ya wema na uaminifu wako.
Asante kwa sababu umetukubali tena na kutusikia. Tazama saa hii na wakati huu Bwana Yesu, tunajiweka wakfu tena kama kanisa, tunajiweka pamoja, e Mungu wa mbingu na nchi. Umetukubali kama kanisa la mahali pamoja la VCCT kutembea katika somo hili leo. Umetukubali tena kutembea katika wiki hii nzima kuangalia kwa habari ya vita vya rohoni, kinyume na roho za kutokuwa na umoja, kinyume na roho za kutokuelewana, kinyume na roho za mafarakano. Nasi Bwana wa majeshi, Mungu mwenye nguvu, tunajiweka wakfu tena kwa damu ya Yesu Kristo, tukiomba rehema, tukiomba na toba kwa pale ambapo Mungu tulikuwa tukitembea katika namna ya mwilini, tuliyashughulikia mambo kwa namna ya mwilini, tukasahau ya kwamba chanzo na asili ya mambo yote ni ulimwengu wa roho. Tukapambana katika mwili, wale waliotuuzi tukawatazama wao, na pengine kupelekea mpasuko ukaendelea. Pengine tuliacha hata kuwasamehe, tukajiapisha tutawasamehe. Bwana Yesu tusamehe, Bwana Yesu turehemu. Tunasogelea kiti chako cha rehema ili tukapate rehema na kupokea neema, ili Mungu ukatusaidie sahihi tunapokuhitaji, ili kurejesha umoja wa familia, ili kurejesha umoja wa kanisa kama mwili wa Kristo, ili kurejesha umoja wa taifa katika jina la Yesu. Zile tofauti zetu zilizokuwa zikitutenga na kutufarakanisha na pendo lako Bwana katikati yetu, hata tukawa hatuwezi kukaa na kuelewana kama mwili wa Kristo. Mungu, tunakuja mbele zako tukiomba rehema, tukiomba na toba kwa damu ya mwanao Yesu Kristo, kwa damu ya mwanao Yesu Kristo. Baba, tunasii neema yako Baba, tunasii huruma zako katika jina la Yesu. Wewe ukatufunge kwa kifungo cha umoja, wewe ukatufunge kwa kifungo cha amani katika jina la Yesu Kristo. Maana umesema umekuja ili kuokoa kile kilichopotea. Kumbe hata wale ndugu zetu ambao wamepotea katika ulevi, ambao wamepotea katika magomvi, ambao wamepotea katika zinaa, wamepotea kiasi kwamba tunawaona hawatufai, tumewaacha kama familia, tumekubali na pengine tumefika mahali tumewahesabu kwamba sio sehemu ya familia. Lakini kwa damu ya mwanao Yesu Kristo, kwa damu ya mwanao Yesu Kristo, tunakubali tena kurejea magotini pako, tunakubali tena kurejea msalabani pako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Tunajiachilia mbele zako, tunahitaji huruma zako Bwana, tunahitaji rehema zako. Nasi mfalme wa Bwana, mfalme wa amani, tunakuja mbele zako kama rungu lako la vita, ukatutumie kama silaha mkononi mwako. Maana unasema katika Ezekiel ya kwamba unatafuta mtu atakayesimama mahali palipobomoka ili alitengeneze boma. Wewe unapotazama kwenye familia zetu, e Bwana, nikute nimesimama. Unapotazama kwenye kanisa la VCCT, nikute nimesimama. Unapotazama kwa taifa la Tanzania, unikute nimesimama, nikasimame mahali palipobomoka ili nilitengeneze boma katika jina la Yesu Kristo. Ribo sakandaraba sheketerebosia rimandarabasaka rekariandi ribasaka tariandi ribasaka robo shandarabaseke rebo kondorobo tariandi ribasaka, kwa damu ya mwanao Yesu Kristo. E Bwana, unapotafuta mtu VCCT, likute kanisa lako. Unapotembea Tanzania kutafuta mtu atakayesimama mahali palipobomoka ili kuiweka amani, ili kuiweka umoja, ili kuweka ushikamano. Yes, kendereboshaka, likute kanisa la VCCT, mkute dada wa VCCT, mkute mama wa VCCT, mkute baba kijana, riba saka mzee kwa mtoto, akiwa amesimama mahali palipobomoka, akiwa yuko tayari kulikamilisha lile kusudi la umoja ambalo kwalo umetushika kwa watu wa lugha moja, watu wa taifa moja. Kuriba shikindiriba saka tarabasika remo sakandarabasia yenterebobosika. Katika familia zetu yako magomvi yamekuwepo muda mrefu. Unapotafuta mtu Bwana, hebu mkute yule dada, hebu mkute yule mama wa VCCT, hebu mkute yule ambaye amekukiri wewe kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, akasema niko hapa Bwana, nitumie kama chombo chako kuleta amani. Maana ndicho ulichoagiza ya kwamba tutafute kwa bidii sana kuwa na amani na watu wote, na huo Mtakatifu ambao hakuna weze kumwona Mungu pasipokuwa nao. Kwa damu ya mwanao Yesu Kristo, kwa damu ya mwanao Yesu Kristo, tupe bidii ya kutafuta amani, tupe bidii ya kutafuta amani, tupe bidii ya kutafuta matengenezo, tupe bidii ya kuachilia, tupe bidii ya kusamehe, ili Bwana tukatafute kukaa pamoja kwa umoja wa Mungu, na zile baraka ulizoziamuru kwa ajili yetu Mungu wetu tukapate kuzipokea. Asante kwa uaminifu wako Kristo, asante kwa ukuu wako Mungu wetu. Baba, tunakushukuru kwa wema wako. Asante kwa sababu wewe mwenyewe unafurahia kupatana kwetu na umoja wetu, na huu ndio ujasiri tulio nao kwako, ya kwamba tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yako, wewe Mungu unatusikia, na kama unatusikia, tunazo zile haja tumekuomba, tunajiacha mikononi mwako sasa, tukiamini katika ukuu wako na nguvu zako kutufanikisha. Katika jina la Yesu Kristo Baba tumeomba na tunaamini umetusikia na umefanya. Katika jina la Yesu, amen. Amen. Mungu akubariki sana. Karibu tumtolee Mungu na uwe na siku njema.